Kadiri siku zinavyozidi kwenda, rekodi za matukio mbalimbali ulimwenguni zinazidi kuvunjwa, lakini nina imani kwa mtindo wa maisha tulionao hivi sasa ulimwenguni, hakuna anayeweza kuvunja rekodi ya mwanamama aitwaye Valentina Vassiliev. Huyu ndiye mwanamke anayeshikilia rekodi ya kuzaa watoto wengi kuliko binadamu yoyote ulimwenguni. Pengine ningekuuliza kabla, ungeweza kuhisi rekodi hii inashikiliwa na mtu kutoka Afrika au kutoka nchi za Asia ambazo wanazaliana sana kama India, lakini hapana. Valentina aliishi Urusi katika miaka 1700. Inaelezwa kuwa mwanamke huyu kati ya mwaka 1725 mpaka mwaka 1765 aliingia leba mara 27 na akazaa jumla ya watoto 69 ambao 67 walifanikiwa kuvuka uchanga na kuishi maisha marefu na wawili walikufa wakati wa kuzaliwa. Inaelezwa kuwa Valentina alipata mapacha wawili, yani twins, seti 16, mapacha watatu seti 7 na mapacha wanne seti 4. Hii inatengeneza jumla ya watoto 69. Kwa baadhi ya wataalam, rekodi hii imekuwa ngumu kuiamini, lakini hakuna njia bora zaidi ya kuthibitisha hili, kwani katika wakati huo hakukuwa na rekodi za kina za watoto kuzaliwa kama ilivyo hivi sasa. Wataalamu wanahoji ikiwa alizaa watoto hao ndani ya kipindi cha miaka 40, na chukulia mfano alianza kuzaa akiwa na umri wa miaka 18, hii ina maana watoto wa mwisho aliwazaa akiwa na umri wa miaka 68. Maswali haya yanakosa majibu, kwani yamekuwa na mkanganyiko hasa kwenye umri pamoja na muda wa watoto kuzaliwa. Lakini licha ya hivyo, mwanamke huyu ameandikwa mpaka kwenye kitabu cha rekodi za dunia za Guinness kama mwanamke aliyezaa watoto wengi zaidi. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.